Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Dondoo za Ben Habsy, karibu sana. Kumbuka dondoo hizi hutayarishwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Al-Habsi au Ben Habsy. Leo tutaangazia dondoo isemayo Ijue Siri ya J-76. Jinyenyekeze utarufaishwa, yani utapandishwa daraja au cheo. Jifahamu watakufahamu, tabia zako na kadhalika. Jifariji utafarijika, wafariji watu utafarijika. Jilinde utalindwa na kila ovu, utalindwa na kila hatia. Jiburudishe utaburudika, waburudishe watu kwa sadaka au maneno mazuri au nasaha na kadhalika. Jifanikishe utafanikiwa, wafanikishe watu na watu watakufanikisha na kadhalika. Jitangulize utatangulizwa katika wema na ihsani, watu watakutanguliza kwa uongozi au kwa ushauri na kadhalika. Iwajibike, wajibika kwa kila wajibu, fuata sheria, sio sheria ikufuate. Wajibika kwa kila mambo mema na pia kufuata sheria. Jichangamshe, changamka, usilale ukalaliwa, kuwa macho kwa kila jambo na kadhalika. Jiepushe, jiepushe na kila shari na maovu, na pia waepushe ndugu na jamaa na watu wa kila shari ya kutoka kwako au kwa jamii, yani umma na kadhalika. Jisafishe, jisafishe kimwili na kiroho na kimazingira na kwa maovu mbalimbali, na pia wasafishe watu, jamaa, ndugu kwa kuwa nasi, kuacha mienendo yao mibaya na tabia zao mbaya. Basi wasafishe nyoyo zao na maovu na ushirikina na kadhalika. Jipende, jipende utapendwa na Mola wako na pia watu watakupenda. Jipende kwa tabia zako na uwapende familia yako, ndugu, jamaa na watu kwa ujumla. Basi hakika utapendeka na utapendeza kwa umma na kwa Mola wako. Jisahihishe, jisahihishe wewe mwenyewe kabla haujasahihishwa na watu. Jisahihishe kauli yako na amali yako na usilaumu wengine, na kabla ya kujiangalia matendo yako na ubinafsi wako na tabia zako na desturi yako na mazoea yako na uraibu wako. Jisahihishe kabla ya kusahihishwa na kadhalika. Jifikirie kabla ya kufikiriwa. Jitolee, jitolee kwa umma, yani watu, kwa kuwasaidia shida zao mbalimbali na pia kuwatembelea majumbani mwao au kwa wagonjwa walio katika hospitali na wafungwa waliofungwa magerezani, na pia ujitolee kwa hali na mali sawa na uwezo wako na kadhalika. Jifikirie, jifikirie kabla hujapata matatizo au mabalaa au shida. Jifikirie ulipo na utakapokuwa, na jifikirie yako ya leo na ya kesho yako, na uwafikirie wengine na wanaokuhusu na watu kwa ujumla. Fikiria namna ya kurahisisha maisha na namna au njia ya kurahisisha maisha kuwa mepesi sawa na uwezo na kadhalika. Jisalimishe, kuwa mtu wa amani na imani, kuwa thabiti, mwenye msimamo usioyumba. Salimisha nafsi yako na usiwadhuru waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na usiwadhuru wanyama mbuayo wa mjini na wa porini kama ndege, paka, mbwa na wengineo. Hakikisha watu wanasalimika kwa ulimi wako na kwa mikono yako na kwa akili zako. Hakikisha jamii inaishi kwa amani, utulivu na starehe na imani, na kwa kupendana na kwa kusaidiana na kwa kushauriana na kadhalika. Jielimishe, jielimishe katika maisha yako yaliyokupitia na ya wakati ulionao na wakati ujao, na pia soma historia na pia tembea duniani nchi mbalimbali ili ujifunze na upate faida. Chota utakayoona mazuri na chuja utakayoona mabaya na ya kuchukiza, na pia jielimishe na kuelimisha wengine. Elimu haina mwisho. Soma na usomeshe na wasomeshe familia yako na pia waliokuzunguka, hata kwa kuwapa nasaha, hadithi za Mtume na kujitahidi kusoma Qur'an tukufu na vitabu vya dini mbalimbali, na pia jielimishe elimu mbalimbali zenye manufaa kwa binadamu na kwa viumbe vyote duniani. Jielimishe hata kuhusu mvua, joto, jua, bahari, ardhi, ukulima, maji, hewa, moto na mazingira, na pia kuhusu mazingara, ili upate kujua ukweli, usiwe mjinga na kadhalika. Jifunze, jifunze. Maana ya kujifunza ni kwa kutumia mikono yako, macho yako na pia miguu yako na pia viungo vyako. Jifunze sanaa na mambo mbalimbali, hata ujenzi wa vinavyostahili kujengea, na pia jifunze kuogelea, kuvua na kadhalika. Jikaze, ukibebwa jikaze. Ukipata mtu anayekusaidia basi mthamini, usimwangushe. Mshikilie kwa mikono na meno yako, kwa sababu anakupa kazi au rasilimali au nguvu kazi au msaada mbalimbali ya kuendesha maisha yako na kulisha familia yako. Basi ujikaze, umheshimu na kumshika sawasawa, kwani hatimaye atakuwezesha kujitegemea wewe mwenyewe kwa hali zote. Jikaze kiume na wanawake wajikaze kiwanajike kwa kutafuta maendeleo ya dini na dunia. Jione. Kujiona kuna namna mbili.
Kuna kujiona kwa kiburi na kichwa maji na kujiona kuwa ni mbora sana, ni mzuri sana, mwenye akili sana na kadhalika. Lakini kujiona namna ya pili ni kujiona kama wewe au kujiona wewe ni dhalili sana, hali watu wanakuona ni mbora sana, mwenye haki na istikama, mwenye murua na heshima na adabu, na watakuona ni mkubwa wao kwa ujumla, watakuheshimu na kukupenda na watataka uongozi wako na kadhalika. Jizoeze, fanya mazoezi angalau nusu saa tu kwa siku, au fanya mazoezi katika bustani yako, kupanda baskeli, kupanda mlima, kutembea. Kisha kubwa ni kuwazoesha watoto au familia yako mazoea kutoa kwa maskini, mafukara na zawadi kwa ndugu jamaa na majirani na kadhalika. Jitahidi. Juhudi ndio msingi wa mafanikio. Bila kufanya juhudi katika maisha hutofanikiwa. Juhudi haimtupi mtu kwa kila kazi, kwa mfano kazi za kilimo na ufugaji na kila aina ya kazi kama ufundi, ujenzi, upakaji rangi na kadhalika. Jirekebishe. Kuwa mtanashati, kuwa muungwana, kuwa mstaarabu, kuwa mpole, kuwa mnyenyekevu, utapendwa na wengi na Allah atakupenda na kukuongoza. Kama ukitaka kujua nini amali zako kwa Mola wako, basi fikiri nini yaliyo ya Mola wako kwako. Je, umempa Mola wako haki yake kutoka kwako, au umemtimizia Mola wako yale yaliyo yake? Jitegemee. Kujitegemea ni heshima kubwa, kwa sababu unaepukana na aibu ya kuombaomba, na kujitegemea hukuletea nguvu za ajabu katika maendeleo yako na katika maisha yako, na kuwa huru, na hukusaidia katika mustakabali wako na kukurahisishia maisha yako. Kujiona, jione kwa kiburi na ufahari, uone ujinga na upumbavu. Jione kuwa ni mdogo sana mbele za watu, basi wao watakuona ni mkubwa sana mbele yao na watakuheshimu sana. Jiamini. Kuwa na nguvu za kujiamini, usijidharau na kujidhalilisha. Wewe ni mbora kama wao. Ukiwa muungwana na mstaarabu na kujiheshimu, utapata haiba na hutomwogopa yeyote ila Allah mtukufu tu. Jithamini. Kuwa wewe ni mtu wa thamani sana na wa mwaminifu wa kuaminika, na ukijithamini watu watakuthamini na kukuheshimu. Kujithamini ni kujilinda na maovu na uchafu wa vitendo vyako. Kujithamini ni kujichunga kwa kauli zako na kwa vitendo vyako. Basi hutokuwa na aibu yoyote ya vitendo vibaya, na kwa hivyo utakuwa mtu wa kuheshimiwa na kupendwa na watu wote. Utakuwa mtu wa kuthaminika sana. Jiheshimu. Hakika heshima ni kitu cha bure. Heshima ni uungwana. Ukijiheshimu utaheshimiwa, na ukijifanya mjeuri utapondwa, utaumbuliwa. Kuwa mpole, mnyenyekevu, utafaidi. Utakuwa pamoja na watu watukufu, nao utakuwa mtukufu. Jichunge. Kujichunga ni kujizuia na mambo yote mabaya, hata katika kuvuka barabara au kuendesha baskeli au gari. Lazima ujichunge na kuchunga abiria uliokuwa nao, pamoja na kuchunga usalama wao, mizigo yao, na kuchunga uhai wao na maisha yao, pia kuchunga familia yako na kuchunga mali na hali. Kuchunga mali na hali ni usalama, na pia kuchunga mifugo kwa usalama, kuwapa chakula na kuchunga pia nyumba, vyombo, na pia kuchunga uhai wako na wa jamii na kadhalika. Jinasue, yaani jinasue, ujitoe katika masingizio ya uongo. Basi usishirikiane na watu waovu, washirikina na mabaradhuli na munafikina na walevi na wavutaji madawa kulevya na pombe na kamari na kadhalika. Jithibiti, kwa maana uwe thabiti na msimamo thabiti usioyumba katika mambo yako na katika maisha yako yote na kadhalika. Jikumbushe, lazima ukumbuke na umkumbuke Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwingi wa ukarimu, na kumbuka ulikotoka na ulipo na utakapokuwepo na mustakabali wako na kadhalika. Jishauri, kaa ujishauri na kutafakari na kusikiliza mawaidha na nasaha za wenye elimu na wazee wenye busara na hekima na kadhalika. Jitunze. Kujitunza ni wajibu. Wahenga walisema kitunze kidumu. Ukitaka kudumu kila kitu chako, fuata nasaha hiyo, yani kitunze kidumu. Bila shaka hiyo ni kanuni yenye nguvu sana, yani tunza na kila kitu kwa uangalifu wa hali ya juu na kadhalika. Jiangalie, jitizame ulivyo kabla ya kutazama ya wengine. Na pia kuna msemo, unajenga kwa mwenzio, kwako kuna poromoka. Jenga na imarisha kwako kwanza, kisha uangalie ya wengine na kadhalika. Jitambue. Jitambue ulivyo na ulete mabadiliko. Kanuni inasema badilika kwanza na uache mazoea. Badilika kwanza na utabadilisha wengi kuhusu kisimamo cha dini yako na kutoa yaliyo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama zaka na sadaka, na toa kabla ya kupokea, na sali kabla ya kusaliwa.
Fahamu maisha ni kama kurasa za kitabu, basi wacha maandishi mema, yani matendo, baada ya kuaga dunia. Mambo mema au sadaka jaria au kuachia elimu au kuwarithisha elimu na kujenga msikiti, chuo na madarisi, vyuo na mahospitali na kadhalika. Hayo ni kama maisha yako ya pili hapa duniani, ni kama uko hai unaishi na kuruzukiwa na Mola wako na kadhalika. Jivue, jivue na namna ya kujiondoa katika tuhuma mbaya unazosingiziwa. Basi ni bora kujivua na tuhuma hizo mbele ya wanaokutuhumu na kadhalika. Jiminye, jiminye. Waswahili watakwambia jiminye, jiminye, hata kwa kidogo tu, twaomba msaada wako. Ni kweli kutoa sio utajiri, kutoa ni moyo. Lazima mtu utoe msaada wako kwa wenye matatizo, hata kwa kujiminya tu. Jitibu, jitibu ukiwa mgonjwa na ufanye checking au fika hospitali kila baada ya miezi 6 ucheki afya yako ya mwili mzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, enyi waja wa Allah, jitibuni mnapokuwa wagonjwa, kwani Allah subhanahu wa ta'ala hakuumba maradhi yote ila ameumba na dawa yake. Kwa kila ugonjwa utakuwa una dawa yake. Ni wajibu juu yako na kwa familia yako kufika hospitali mapema sana mkipata matatizo ya kuumwa au maradhi na kadhalika. Jielekee, elekea upande ulio salama na usio na shaka au hofu na kadhalika. Jiendeleze, tafuta maendeleo, pata mafanikio, jiendeleze kielimu, jitoe katika hali duni kwenda katika hali nzuri na kadhalika. Jiepushe, epuka vitendo vya aibu na viovu, jiepushe na watu waovu, wavuta bangi, mahadarati, pombe na walaghai na matapeli na waizi na wasiotimiza miadi na waongo na kadhalika. Jitetee, jitetee, yaani usingoje mtu akutetee, la, jitetee mwenyewe kikazi. Kila kitu na uonacho kitakusaidia kujitetea, ni kujisaidia na kujiegemea na kujitegemea na kadhalika. Jinadhifisha, jiweke katika hali ya usafi na umaridadi. Usafi ni katika imani, kuwa naweka mazingira yako kwa nidhafa ya hali ya juu. Jikurubishe, jikurubishe mbele ya Mwenyezi Mungu daima, uwe karibu sana na Mola wako, kwa hakika yeye ndiye wa kumwomba na kumtegemea kwa kila jambo lako na kadhalika. Jistiri, binadamu ni lazima ujistiri kimaisha, jistiri kwa tabia nzuri na usifanye jambo la aibu, na jistiri kwa hali na mali na kadhalika. Jitulize, tuli na usihuzunike kwa yale yaliyopita, yaliyopita si ndwele, ganga yajayo. Wahenga walisema kujistiri ni heshima kubwa na kadhalika. Jikalifu, fanya jambo bila hiari yako, yani jilazimisha, jikalifisha, jinyenyekee, usijifarague, usijidai, usiwe na kiburi, kuwa mpole na mnyenyekevu kwa watu na kwa viumbe wote. Jikamue, japo huna kitu, lakini kunapotokea mchango wa dharura au shida fulani, basi jikamue japo kwa kiasi kidogo, usiache kutoa kabisa. Shida inampata kila mtu, leo kwa mwenzio, kesho ni kwako. Jifurahishe. Binadamu au kiumbe yote ule hupitiwa na mambo magumu na mengine ya kuhuzunisha, basi upatapo nafuu usiache kujifurahisha pamoja na familia yako, pia na kutoka nje kupata burudani na kula nje na kadhalika. Jifahamu, jitambue uwezo wako, akili yako na unakoelekea na ulikotoka na kadhalika. Jidamka, wahi kuamka mapema kwa ajili ya kazi kama umeajiriwa au kwa kazi yako mwenyewe. Kuamka mapema kuna baraka sana. Tafuta utapata, ukibisha hodi utaitikiwa, ukipanda utavuna na kadhalika. Jikwamue, jikwamua, fanikiwa kujiondoa kwenye hali isiyo nzuri kimaisha, kiuchumi. Wekeza na weka akiba, nunua share, na kama umeajiriwa basi fanya kazi ya pili yoyote, ikiwa biashara ndogo ndogo. Jikwamue, uondoe umaskini, ujinga na maradhi au maadui watatu na kadhalika. Jitafakari, jifikirie nafsi yako, jifikirie maisha yako ya jana na ya leo na ya kesho, njia nzuri ya kupita na kadhalika. Jihifadhi, jichunge nafsi yako na familia yako kadhalika. Jihifadhi pia kujenga nyumba yako kwa kuhifadhi familia. Ni lazima uweke akiba ya pesa ili uweze kujenga nyumba yako mwenyewe au kuweza kununua kipande cha ardhi na kadhalika. Jikimu, ombaomba iwe marufuku. Jikimu kwa kufanya shughuli za kujipatia mahitaji yako ya maisha. Tafuta utapata, shughulika, uliza, tazama, jaribu na kadhalika. Jikomboe, jikomboa, jinasua kutoka kwenye kutawaliwa, kunyanyaswa, kuonewa na jitegemee mwenyewe. Pata mafanikio, pata maendeleo mema. Pia jikomboe kielimu na kipato, kuwa huru, ujitegemee kadhalika, kuomba msaada ili jikwamue. Si vibaya hata kuchukua mkopo, sawa na uwezo wa kulipa ni sawa kabisa, lakini tafakari kabla ya kukopa na kadhalika.
Jikuna, jikuna unapoweza kufika mkono wako. Hiyo ni methali inayokuonya kwamba fanya mambo yako yote kwa kufikiri kwanza. Mpango ni kuchagua, fanya linalowezekana kwanza. Aidha, fanya leo kabla ya kesho, fanya hivi sasa kabla ya baadaye, kwani mambo kila saa hubadilika. Ukipata fursa ishike mara moja, ishike haraka sana, usiiachie ikaenda zake. Jikosoa, kiri makosa yako na kujichunguza kwa lengo la kujirekebisha na kadhalika. Jichangamshe, changamka kwa kila jambo, usijiweke nyuma nyuma, changamkia kila nafasi au fursa itakayokujia karibu. Asiye bahati ni yule asiyebahatisha, jaribu bahati yako. Jihadi, kujitolea kwa nafsi, hali na mali katika kueneza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jihami, kinga nafsi yako na familia yako dhidi ya madhara na kadhalika. Jihadhari, kuwa mwangalifu katika kila jambo lako, chukua tahadhari katika kipando chako, hakikisha kila kitu kiko sawa na uwe mwangalifu kabla ya kuendesha gari na kadhalika. Jiendeshe, jiendesha, fanya kitu kiende bila msaada wa mwingine au kitu kingine, jiendeshea. Jibaidisha, jiweke mbali na jambo baya au tukio fulani ili kujiepusha na madhara, jibaidisha mbali nalo. Jihimize, jihimize, jihimiza, jipe nia na ari ya kufanya jambo jema na kadhalika. Jihimu, amka asubuhi na mapema, damka, rauka, jiandae mapema, fanya haraka, jihimisha, riziki hugawanywa asubuhi. Asubuhi nyauka asubuhi na mapema, asubuhi ina baraka. Jihini, punguza matumizi yako kwa manufaa ya wakati ujao. Jinyime, jihinishe, jihinisha, punguza matumizi yako, weka kwa ajili ya dharura au kwa ajili ya wakati ujao, mustakbali wako. Jikusuru, fanya jitihada katika utekelezaji wa jambo, jitahidi, jinasue na kadhalika. Jiliwaza, jipa burudani kwa kupata ukipendacho, jifurahishe pamoja na familia yako, tibu moyo kwa kuufurahisha, msiue nyoyo zenu kwa kujikalifisha daima. Jistahi, jiheshimu mwenyewe kwa kufanya mambo ya kimaadili, kuwa mwadilifu, fanya usawa kwa familia yako, usimpendelee mmojawapo ukamdhalilisha mwingine na kadhalika. Jitazame, jitazame hali uliyokuwa nayo katika maisha yako na uangalie kasoro zako na ujirekebishe tabia zako. Acha mazoea mabaya, acha uhasama na watu, ingiliana na watu, ujue elimu zao na ujue hila zao na ujue maarifa yao na ujue hulka zao na tabia zao. Jifunze kwa mazuri yao na usifuate mabaya au maovu yao. Chagua mazuri yao na kuyashika. Kila kitu ukikiona kuwa kigumu, maendeleo yatakuwa kidogo. Futa mawazo au fikra zako kuwa siwezi, badala yake weka nia kwa kila jambo kuwa nitaweza. Hakuna kushindwa ila nitashinda, na mkiwa wengi basi ni rahisi kuweza na kushinda. Jitanibu, wajitanibu basi jiepusheni na uchafu wa masanamu na jiepusheni na usemo wa uongo. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 22 aya 31. Jannahu wa inna jannahu, na kama wakielekea kwenye amani nawe pia uielekee na mtegemee Mwenyezi Mungu. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 8 aya 62. Jariyair, na uadui wa watu usiwashawishini ya kwamba msifanye uadilifu, shikeni adili, hiyo ni karibu sana na utawa, na mcheni Mwenyezi Mungu. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 5 aya ya 9. Jahadu, na wale wanaojitahidi kwa ajili yetu, kwa yakini tunawaongoza kwenye njia zetu, na bila shaka Mwenyezi Mungu yu pamoja na wafanyao mema. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 29 aya ya 70. Jihadi, jihadi hii na jitahidini katika njia ya Mwenyezi Mungu, jitihada iliyo haki yake. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 22 aya ya 79. Wakatabahu. Dondoo hii imetayarishwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Al-Habsy au Ben Habsy na kusomwa nami Shaaban Mwinyi Kayoka.